Naam, moja kwa moja basi kwenye zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu kwa kiduchu tu niweze kuangazia. Naam. Nikafika katika, tuanzie eneo la hapa Ruai Nairobi. Hapa Ruai Nairobi, ambapo basi jana ilikuwa ni siku kuu, ambapo basi ilikuwa ni siku ya mashujaa. Na kidosho mmoja aliyefika kwenye hoteli moja eneo hili akiandamana na mpenzi wake alishangaza wahudumu alipotafuna kuku mzima bila wasiwasi. Kuku mzima. Hey, mwanadada. Hey. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa alipatia kidosho uhuru wa kuchagua chochote alichotaka kula huku akiagiza kikombe cha uji. Na akafika mahali akasema mimi niko sawa, nitapata uji huku nikisubiri Polo aseme. Bila kuchezea nafasi hiyo, mrembo aliagiza waiter ampe kuku mzima na sahani ya chips. Kuku mzima. Alafu wakadhani ni mchezo, labda anataka kubeba nini. Dada akaanza pole pole tu, kaka, kaka. Hata sweat, atokwi na jasho. Yaani ai, ai. Akiwa mchumba wako utamuoa. Ai, alifanyika wapi Ruai? Aya, semi kitu. Aya, labda tungejua jina ningesema kitu. Lam, wacha niachie pale. Aya, nikatoka kule nikavuka milima bonde nikafika eneo la Mitaboni Machakos, ambapo basi kuna dada mmoja wa hapa alionyesha ujasiri usio wa kawaida alipohama kanisa akilaumu pasta kwa kupanga kusambaratisha ndoa yake. Kulingana basi na habari kwamba demu huyo alijiunga na kanisa hilo miaka 4 iliyopita na akapanda ngazi haraka mpaka akawa kiongozi wa wanawake. Fauka yake ya hayo alipewa majukumu mengine na akawa kiungo muhimu kanisani. Hata hivyo, mumewe alikuwa akishuku alikuwa na uhusiano wa kimahaba na pasta. Inadaiwa kwamba demu huyo alipoona ndoa yake ikielekea kusambaratika, aliamua kuchukua hatua ya kuhama kanisa hilo. Yani amepewa tu wadhifa kanisani na kwa sababu ya majukumu inabidi akuwe busy. Kwa hivyo mume wake akaanza, hey, akasema hapana, hii si kawaida hii, lakini sometimes ni kuwa insecure ama kulikuwa na maneno. Kwa hivyo dada ili atunze adumishe ndoa yake, akaenda akaomba pastor, akapewa transfer, akaenda kanisa lingine, akaruhusiwa aende kanisa lingine. Kwa hivyo akaenda hivyo. What women can do to maintain their marriage. Nampa huyu dada kongole. Na sijui kama kweli kulikuwa na maneno, lakini hatua ambayo alichukua angalau kudumisha ndoa yake, nafikiri ni vyema. Na huyu ndugu naye alikuwa na haki ya kushuku mke wake na pasta, labda ni kushuku, labda ni huduma tu. Anyway, chatuache pale, mradi ndoa idumu na tuzidi na wokovu. Naam, nikitoka kule nikavuka, haya ilikuwa eneo la Mitaboni Machakos, nikavuka mpaka Kapkwen Chepalungu, Kapkwen Chepalungu, ambapo basi kuna mjakazi mmoja wa hapa alitishia kuacha kazi mdosi alipomnyima mlo wa kutosha. Ni wapi Chepalungu? Habari zinasema kwamba aliamua kupunguza kiasi cha chakula anachompa mjakazi wake, akisema hali ya uchumi inazidi kuwa mbaya. Kwa hivyo msichana akasema, mimi nitaacha kazi ukinipunguzia chakula hivi. Hey, unampunguzia chakula, unampatia kazi unampatia tu nyingi, lakini chakula unapunguza. Lakini hali ya uchumi pia si imekuwa ghali, kwa hivyo sasa mpunguzie tu mjakazi chakula. Anyway, semi kitu, wasemaje nawe? Nimalizie eneo la Rongai Kajiado, ambapo basi kizaazaa kilizuka katika baa moja iliyoko hapa, jamaa mmoja alipopatikana akiponda raha kwa hela alizochangiwa kufanya harusi. Habari zinasema kwamba jamaa huyo aliunda kikundi kwenye WhatsApp na kuwajumulisha marafiki wake wote na wakamchangia pesa kwa roho safi kumsaidia katika maandalizi ya harusi yake kabla ya kupatikana ba. Yaani jamaa anaenda, ndio huyo amechangiwa pesa vizuri afanye harusi, alafu ndio huyo anachukua pesa zenyewe ndio hizo anaenda nazo kwa ba. Yaani watu wanakuchangia pesa ya kulewa badala ya pesa ya kufanya harusi. Hapana. That is not fair. Hiyo si fair. Hiyo si fair. Si poa. Anyway, ndio hayo mpendwa msikilizaji. We, ulimwenguni kuna mambo nakwambia. Viroja na vioja. Ndio hayo katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, nakwambia ama kweli. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Ye pia kusema nayo. Haya.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.